Dada fulani mashangingi shangingi hivi. Unajua kabla kwenda kushuti video lazima utume picha kwanza mtu aone huyu mtu yukoje, anaonekanaje. Unajua watu wengine wanajua labda tu nimetokea from nowhere tu, kama nimeshuka peponi sio kuzimu nikawa mtu fulani. Kwa hiyo wasifikirie hicho kitu, hakuna kitu kama hicho. Kuna process, kuna gharama tumezilipia. Kwa hiyo nikatuma zile picha, lakini ya kwangu sikutuma siku hiyo. Nikamwambia vipi, na mimi nitume ya kwangu. Ah, wewe msenge, si tume ya kwako, mbona unajiacha mwenyewe? Nikamwambia poa, nikatuma na mimi picha yangu ile. Nashukuru Mungu si Abdalla wala si nani. Katika zote ya kwangu ikapita. Kapigiwa simu usiku, ah, Rachel, nataka ujiandae tunasafiri kwenda Arusha. Hatulizagi tunashuti na nani? Yaani kama wanajeshi unajua sana zetu. Maswali mengi hawataki. Ah, poa, jiandaa. Nikajiandaa pale. Mimi mpaka nafika Arusha ndio naambiwa wewe unajua wewe ndio peke yako unashuti hapa. Sasa nashangaa mbona siwaoni wenzangu wako wapi? Napigia simu wenzangu, halo. We Neema, Mariam, wewe uko wapi? Kwani wewe uko wapi? Mbona mimi niko Sinza tunaondoka kwenda kushuti Arusha. Kwani nyie si hatujapigiwa simu? Kwa hiyo naangalia gari lote, najikuta mimi tu na mabodyguard na watu wa makeup. Kama sasa inakuwaje? Lakini mpaka nafika kule tunashuka ndio mtu ananiambia bwana Rachel wewe ndo nashuti na Diamond. Nashuti na Diamond hapa. Usiniangushe. Kaambia sikuangushi.
Yeah.
Wewe niamini tu. Lakini pia namshukuru Mungu sana, maana sio kwa uwezo wangu wala kwa akili zangu. Maana watu wengi walikuwa wanaona mimi kama ndio ule, unajua mimi nilikuwa yani mkimya, nikienda hata mazoezini kufanya mazoezi, nikitulia sasa nimeganda kama mti kimya. Kwa wengi hawakutegemea kile ambacho nilikifanya.
Yes. Anyways, basi sawa, niseme kwamba unajua sometimes sisi tukiwa kwenye hizi mambo kuna vitu ambavyo watu wengi wanaweza wakavifikiria kuhusu ma video vixen, lakini wao wenyewe nyinyi ambao mpo kwenye sanaa ndo mnaelewa mnapitia issue gani. Video vixen wengi ambao wanafanya hizi aina ya videos na baadhi ya wasanii ama na wasanii huwaga mnachukuliwa ni watu fulani hivi ambao ni warahisi, means kwamba mnajirahisisha kwa wasanii. Hii imekaje?
Ya, inategemea, unajua sio kila mtu anayekuwa sehemu, yani anakuwa kwenye sanaa ni anataka tu ile sanaa. Mwingine anakuja kwenye kundi la sanaa anakuwa na mambo yake tofauti tofauti. Mwingine anakuja pale kwa ajili apate mtu fulani, apate mpenzi, apate nani. Lakini ukifocus na kile ulichojia pale, sure utafika mbali. Na utafika kwenye malengo yako. Wengine tu wenyewe mwanamke tu anaenda pale, kidogo akaguswa tu bega hivi mwenyewe katekenyeka. Anaamini akilala na director ndio atafikia ndoto yake. Au akilala na kameramani yule, yeye ndio atakuwa mtu fulani, lakini bila kujua wale watu ni wanawachezea tu. Na ikija video nyingine yule mtu achukuliwi tena. Kwa kuwa kuna watu wengine wapi watakuja pale, atadili nao vipi wale wapi ukiwa wewe wa zamani kashakupitia.
Wewe ilisha kutokea hii tatizo kukutokea kwenye career yako ya video vixen? Maybe msanii kutamani kukutamani na vitu kama hizo?
Yeah, mimi nimefanya movie sana pia, nimefanya sana movie, baadaye nikaona acha ni base huku kwenye video. Yeah, kwa hiyo tumeendaga location, tumeenda kushuti ilikuwa Moshi. Tumekaa kama miezi miwili kasoro wiki mbili hivi, wiki moja. Director center anakuita bana, Rachel njoo. Nataka usome hizi script hapa. Saa 6 ya usiku hizo. Kwa hiyo kama huna akili ya kufikiria kuwa pale atakaye play mbele ya kamera sio yule director, maana unasoma story unakaa nayo kichwani wewe, na ile ku play pale utafanya wewe, kila kitu utafanya wewe. Kwa hiyo ukilala na yule si kama atakupeleka mbali, utatoboa, utakuwa mtu mkubwa Tanzania au wapi. Kwa hiyo utumie akili yako. Kwa hiyo mimi nilikataa kile kitu bana, mimi hapa hapana. Nimetoka kule nimeombewa, mimi Mkristo, nimeombewa, nimeaga, nani pastor kaniombea. Afu nje nifanye kitendo kama hiki. Nafsi yangu ikakataa. Kwa hiyo yule mtu kwangu kesho asubuhi kwenda kushuti ilikuwa ni matusi. Ya, kwa hiyo tunapitia changamoto nyingi, ila ni ujitambue tu ni nani unataka ufike wapi. Sasa unataka kufanya hivyo ukaishia njiani ukaumwa ukafa. Ya vingine utatembea na yule mtu atakuacha, atakuja mwingine pale. Kwa hiyo atakuwa na mtu mwingine mpya. Wewe uchezaji wako ule, kiwango kile cha kufanya sanaa kitashuka tu kwa kuwa na wivu. Utaona mbona yuko na huyu, ukipewa sini pale utaweza tena. Mwisho wa siku unaishia tu hujafanikiwa.
Yeah. Kuna baadhi ya ma video vixens ambao wanafanya vizuri kwa nafasi zao kwa sasa hivi, lakini pia kumekuwa na baadhi ya wasanii ambao wametokea kwenye mfumo huu huu wa kuwa video vixen kwanza, then baadaye ndo wanakuja kuwa wasanii.
Nimeona hii imekuwa the same applied kwa nafasi yako wewe pia. Tumekufahamu kupitia kwenye video vixen kwenye ngoma ya Diamond Zuwena, lakini this time around tunakuona kwamba naye pia ni msanii, I think ni msanii wa Singeli kama kitu sikosei vizuri, na tunaona pia unafanya shows tofauti tofauti.
Yes. Yeah. Yes.
Ulijigundua kwamba una kipaji cha kuimba ama umetumia brand kwamba Zuwena Diamond, ngoja mimi nijiingize, kutokana na kwamba watu wengi wanaingia kwenye issue ya usanii mara baada ya kutoka kwenye video vixen?
Niligundua hivyo, unajua kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, ni Roho wa Bwana tu aliniongoza kuwa unaweza kufanya na kitu kingine. Sometimes unaweza kuwa unafanya movie lakini zile movie kuna muda zikakata, ukawa uitwi.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe Mungu amekuumba una akili timamu, unaweza, mimi nilikuwa naimba kanisani. Kwa hiyo nikafikiria hicho kitu na rafiki zangu wakanishauri, kwani usiimbe? Sema kweli nitaweza kweli? Ilikuwa sijaingia studio. Lakini siku nimekaa zangu nilikuwa Sinza pale, nimekaa nikafikiria, nikasema mimi mbona kama naweza nikaimba. Kwa kweli nikaingia studio kwa mara ya kwanza, nikafanyaga nyimbo moja ni ya mapiano inaitwa Usiku.
Yeah.
Ya, nikafanya hivyo, kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo kila kitu ni kusubutu.
Yeah, man.
Ya kitu.